Unaweza ukatuandikia. Na jemedari ilikuwa ni kuhusiana na Heritier Makambo. Unajua kila mmoja pia ana mtazamo wake kuhusiana na mchezaji huyu. Alikuwepo Young Africans akaondoka na sasa amerejea tena. Wengine wanasema hapana, Heritier ni yule yule, hakuna alichokifanya alikokuwa na vitu vingine vingi.
Usajili ni, narudia tena, usajili ni kamari.
Ndio. Ni kamari.
Tunaweza hapa tukajadili vyovyote tunavyotaka, lakini baadaye ikatokea vinginevyo.
Lolote inaweza kutokea.
Aha. Kwa mfano leo tunazungumzia Makambo kwamba huko alikokuwa hakuwa na wakati mzuri. Hakuwa na wakati mzuri kwa sababu hakuwa kwanza anapata nafasi ya kucheza kubwa na hakuwa anafunga kama ambavyo alikuwa anafunga misimu miwili iliyopita akiwa Young Africa, sio?
Ndio.
Lakini Yanga kumbuka imeondokewa, sio kama ataondoka Sapong Michael ambaye alikuja hapa akiwa anafunga vizuri tu Rwanda, sio?
Sapong anatajwa.
Lakini amekuja hapa ameshindwa kuichukua ile fomu yake iliyokuwa kule akaja kuiweka hapa.
Ndio.
Huyo ndo mfungaji, ametoka akiwa anafunga huko. Lakini amefika hapa ameshindwa kufunga, si ndio? Lakini pia Makambo tunamuona huko alikotoka afungi, lakini alishawahi kuacha alama hapa kwa kuwa anafunga.
Ndio.
Kwa hiyo kinachomsajili Makambo sasa ni alama aliyoiacha awali. Kama unataka kusajili kwa vigezo vilivyopo kwamba usajili ni unamsajili mtu kwa sababu ya performance iliyopo kwa wakati husika, si
Current.
Yeah.
ndio? Lakini ni kamari, anaweza akaja akakuprove wrong ukianza kumcriticize tu.
Wrong, yeah.
Na Makambo hawi mchezaji wa kwanza kuwa anaondoka alafu anarudi Young Africa au timu nyingine yoyote.
Na anarudi.
Yanga aliwahi kuacha Makumbi Juma na akarudi. Yanga aliwahi kuacha Sarifu Lazaro akarudi. Yanga aliwahi kuacha Saidi Mwamba Kizota aliacha Haruna Niyonzima, waliondoka na wamerudi.
Na wengine wengi, ya.
Lakini sasa ukirudi performance inategemea. Na unajua performance ina vitu vingi.
Ndio.
Sawa? Ulikotoka, ulikuwa unachezaje, vitu gani vilikuwa vinakufanya vinakusaidia kwenye kuperform, lakini kocha uliomkuta au aliyekuwa wakati huo, kuna vitu vingi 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 vingi.
Jemedari, watu wanaamini katika ligi yetu wachezaji wengi waliokuja walianza, walivyokuja mara ya kwanza walianza kuonesha moto mzuri, yani walienda vizuri wakafanikiwa. Wakiondoka na kurejea inakuwa kama wanakuja kupitia mule waliopitia. Mfano wanamtolea Okwi ambaye hata akienda akifeli wapi miaka miwili akirudi Tanzania atauwasha moto. Watu wanaamini kwa Makambo alichokifanya akiwa na Yanga kule amefeli, lakini akirejea wanaamini kwa asilimia kubwa Makambo ataonesha kile kile.
Atarudi na moto ule ule.
Mimi naweza nikawa na mtazamo tofauti kidogo kwa sababu kiufundi Okwi na Makambo ni tofauti sana. Okwi ni fundi mguuni. Fundi kabisa mguuni mpira.
Makambo sio fundi.
Yani ile sanaa yenyewe ya kucheza mpira kwa Okwi imezidi kidogo kwa Makambo.
Imezidi.
Makambo hana ufundi. Nikitaka kuwa mkweli huo, sio kwamba hajui mpira kabisa au hajui mpira, no.
Kuna kauli moja ambayo ipo sasa hivi hata niliandika pia kwenye page yangu. Kuna machachari na hatari.
Sawa, lakini ana ujuzi wa kufunga Makambo.
Ndio.
Tunaona kwamba ana ujuzi wa kufunga na kitakachomtofautisha yeye na wengine ni ule ujuzi wake wa kufunga, si ndio?
Ati ile.
Lakini pia tukubaliane kwamba kuna wakati ligi yetu ilikuwa dhaifu na kadri inavyokwenda mimi unajua uimara wa ligi na upima zaidi unavyopunguza timu inazidi ku strengthen.
Mtambo wa mabao. Ndio.
Hata wakati watu wakikwambia ligi ya nchi ilikuwa ngumu, timu zilikuwa 10 na 12 tu, hazikuwa timu 16 si 18 si ngapi. Hapo unapata nafasi ya kuaccommodate wachezaji wa kawaida wengi. As a result timu za kawaida zinakuwa nyingi. Ndio siku niliwahi kutoa mfano hapa, Mistambwe aliwahi kufunga hat-trick siku moja na Majimaji. Mimi niko uwanja wa Taifa pale, beki wa Majimaji karudishiwa mpira ka control, akawa na dribble ule mpira na kwenda golini kwake, akaanguka, kaukua mpira, Tambwe kaja akasogeza mpira kafunga. Lakini kafunga ni hat-trick, sio?
Hat-trick. Ndio.
Na watu walikuwa watu, yani principles zilikuwa mtu ni kugeuka na kumpasia kipa, akataka kumpelekea kwa kudribble, sio? Lakini ni mfungaji, amefunga, mtu mwingine pia angeweza kukosa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuangalia. Mimi nachosema Makambo tutampima kiwanjani.
Ndio. Ndio. Sawa.
Aliwahi kufanya vizuri. Je, anaweza kureplicate ile performance mpaka sasa kwenye msimu huu?
Yeah.
Lakini tukubaliane pia jamani, wakati ule Makambo anafanya vizuri na Yanga yenyewe pia ilikuwa ya kawaida, lakini Yanga wana strengthen, si ndio?
Yeah, okay.
Pia Makambo kabla hatujamfikiria anaweza kufanya vizuri au vibaya, anatakiwa kuipigania nafasi ya kucheza.
Sio kwamba anaingia moja kwa
Kabisa.
Sio kwamba anaingia tu kwa sababu alikuwepo Zahera.
moja.
No, kuna mwalimu mwingine hajamuona Makambo au amemuona kwenye video, anatakiwa umuone kiwanjani kwenye mazoezi, aipiganie nafasi ndo aamue.
Kabisa.
Shida yangu moja tu, kama tunaweza tukaona kwamba Makambo akirudi ni jambo la heri, wakati Makambo anacheza alikuwa anajibu.
Mimi yani Ajibu mimi anijui. Sawa? Mimi namjua Ibrahim. Yeye mimi najua, sijui kama hata ananijua. Lakini mimi shida yangu ni dhana iliyoko kwamba huyu akirudi sio huyo, huyu alikuwa anakaa benchi, huyu alikuwa anafanya hivi. Ajibu na Makambo tofauti yao moja tu. Sawa? Ajibu alikuwa anakalia benchi la Simba, Makambo la Horoya. Hiyo tu. Lakini wote hao wakiwa Yanga walikuwa na mchango mkubwa mno kwa pamoja yao, ambao kama tunadhani ni kitu ambacho kinaweza kusaidia, basi
Mkubwa sana.
Sawa.
tusidharau wachezaji wetu wa nyumbani.